Hongereni kwa ushindi wa leo goli 2-0 mbele ya KMC. Mnazidi kujiimarisha Azam FC na kuendelea kushinda katika uwanja wa nyumbani.
Ya, kushinda ni jambo zuri, lakini kucheza vizuri jambo zuri zaidi, kwa sababu litatoa uelekeo sahihi kwa mnakoenda. Kwa hiyo yamepatikana yote ni jambo zuri sana. Mwalimu aliongea jana kwenye mkutano na waandishi wa habari kabla ya mechi kwamba ni muhimu kushinda mechi hii na kuendelea kupunguza tofauti ya alama kati ya timu ambazo ziko juu na ilipo Azam FC. Na nadhani nimesikia leo kilichotokea, kwa maana yake gepo linapungua kidogo na ni jambo zuri pia. Tumefurahi.
Kilichotokea kule Manyara,
Tumefurahi kwa sababu pengo la alama linapungua na mwisho wa siku ndio tunachoshindania, kwa sababu tunacheza ligi kushindana, huyu akipungua hapa, huyu anapita hapa, huyu anakwenda hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Mbona nyewe mlikuwa mnaomba mechi ishe 1-1 kule ili gap lipungue hapa?
Mechi ya kwetu sisi. Mimi nilikuwa naomba hata wafungwe.
Ah, ulikuwa unataka Simba
Sasa ndio point ilipo. Hata hiyo moja pointi moja uliyopata mimi sitaki wapate.
Ah,
Kwa sababu si ndio hivyo tena wakipungua pointi, kwa sababu hata wao hata kama watu hata kimoyomoyo tu lazima walikuwa wanaombeana siku tupoteze alama.
ndio. Ili msiwakaribie.
Ndio tunakwenda hivyo, ndio mpira uko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeshinda, ni jambo zuri, tunaangalia mechi inayokuja.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kushinda dhidi ya KMC? Wana wachezaji vijana wazuri wenye kasi.
Sio tu hilo, lakini ukiwaangalia wachezaji wengi wa KMC walikuwa Azam. Makocha wao wote walikuwa Azam. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi cha kushindana kinakuwepo kwenye mechi kama hizi. Na lingine kubwa zaidi ni kwamba wanatumia uwanja kama tunaotumia sisi. Kwa hiyo hawakuwa wageni kabisa kwenye mazingira haya. Kwa hiyo lazima utaona kama katika mazingira kama hayo mechi itakuwa ngumu, lazima kutakuwa na ushindani mwingi sana na umejitokeza. Mwisho wa siku tumeshinda, tunafurahi.
Na mmeanza raundi ya pili kwa ushindi, pengine kocha pia anazungumziaje ugumu wa raundi hii?
Tunafurahi.
Tunafahamu kila mtu anataka kushinda mechi zake na kujiweka katika nafasi nzuri.
Technically hatujaianza. Tulianza mechi na JKT, hii ni mechi ya pili ya raundi ya pili. Lakini anajua ugumu kwa sababu sasa anakwenda kucheza na timu ambazo alikutana nazo. Unajua kocha alipokuja mechi yake ya kwanza kabisa ilikuwa dhidi ya Pamba, hapa ikawa sare. Alafu mechi ya pili na KMC. Na amesema hapa kwamba mechi ya kwanza na KMC timu ilishinda 4 comfortably, lakini leo haikuwa hivyo. KMC wamebadilika sana na wamecheza vizuri zaidi kuliko walivyocheza mechi ile. Ana matarajio kwamba mechi zinazokuja ndio zitakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo anaiandaa timu vizuri zaidi kuanzia kwenye mechi dhidi ya Pamba inayokuja, kuna mechi na Mashujaa hapa tarehe 15, halafu kuna mechi na Coastal Union tarehe 19 na hiyo mechi ya tarehe 24.
Hiyo mechi mbona umtaje mpinzani hiyo?
Tarehe kwa tarehe haitoshi.
Hapana, watu hawajui ni nani huyu.
Tarehe haitoshi. Nyinyi sasa mtatusaidia kwenye
Hivi anakuja hapa au mnamfuata? Ah, mnamfuata.
sijui watachagua wapi. Yeye wao ndio wenyeji.
Yeye ndo mwenyeji.
Ya, wenyeji wao ni Simba. Kwa hiyo tutasubiri watu waambie ni uwanja gani ambao tutacheza.
Popote nyie mko tayari, hata kwa raha.
Sasa tutafanyaje? Ukiwa mgeni huwezi kuchagua uwanja, unaona.
Uchague nyumba. Sawa, watu walikuwa wanataka kumtazama Zouzoua wa Azam FC. Je, yaliyomo yamo kama ya Zouzoua wa upande mwingine?
Nani?
Wadau Zouzoua I think wa Young Africans.
Wanataka kumtazama nani? Kama upande mwingine upande gani? Hakuna Yanga Zuzu. Hakuna. Zuzu yuko mmoja tu Tanzania.
Hakuna kule kuna Zuzu.
Kule ni Zouzoua, ila zinavyoandikwa ni kama zina
So umeona tofauti, eh? Umeona tofauti, eh? Haziandiki sawa. Huwezi kuandika, yani huwezi kusema kuandika sawa alafu huku inakuwa hivi.
ila kwenye usajili walisema kwamba na nyie mmetafuta wadau na upande wa pili.
Wakina nani walisema? Wewe tusikize sisi, tusikize sisi. Mbona wasikiza wadau wapi bwana sisi bwana? Nyinyi ndio matokeo yake watu wanazungumza kuhusu Fei, mnakwenda kuuliza watu wengine baada mje kwetu hapa. Sisi ndio wenyewe tuulize sisi. Sisi tumemleta huyu ni Landry Zuzu, amekuja hapa tumeleta watu wawili.
Nyie ndo mna maamuzi.
Zuzu na Zizu. Si mnajua? Si mnajua? Unamjua Zizu?
Zidane, Zidane, Zidane.
Sasa kwani nani sasa? Si ndio wachezaji wetu hao. Tumeleta na haya, kuna mtu mwingine ana Zizu huko kwao.
Hawana, hawana.
Sasa bwana sisi ni sisi, hatufananishi na watu wengine bwana. Tafadhali bwana. Hebu nitake radhi kwanza.
Labda Zizou.
Sisi tuna Zizu na leo wote umewaona.
Performance ya hawa wachezaji unaizungumzia?
Ya, amecheza vizuri sana. Unajua kama Landry Zuzu ameanza na amecheza vizuri sana, touch nzuri, ana mguu mwepesi sana wa kushoto, apiga pasi nzuri, ana utulivu kucheza kwenye maeneo yake. Superb. Umeona Zidane ikaingia ile mikimbio ya mipira ya nyuma ya beki anapokimbia ametingisha sana. Ni kwamba tu haikuwa bahati, lakini angeweza kutengeneza madhara zaidi ya ilivyokuwa, kwa sababu ile cross yake ilikuwa ni mtu kuwepo pale na kufunga tu. Wakati mwingine unasema kama kuna mtu ameweza kukimbia pembeni na kuwahi na kupiga cross, kwa nini wewe katikati kukimbia na kuwahi golini mpaka mpira cross inapiga na kosa mtu? Kwa, lakini haya ndio mambo kwenye mpira yanatokea, ila ingeweza kuwa goli kama kulikuwa na mtu pale. Kwa hiyo anaonyesha mwanzo mzuri, na bila shaka hamna Mtanzania ambaye hajui uwezo wa Zizou, hakuna ambaye hajui.
Kuna ambaye hajui
Asanteni sana.
Mmoja wa watu ambao walifurahia sana Zaka baada ya kuona yeye kocha wa Yanga anaondoka, anatambulisha yule kocha wa Singida na kusema kwamba wale wanazuga tu sasa hivi, kwamba yani ni ndugu.
wa Singida kaposti Masanza na mshtuko, mara wanagombania mua.
Nani anagombania mua?
Si uliposti video ya wasichana wawili?
Mimi sasa Masanza ni msichana kuanzia lini? Au tangu hata atamani kuvaa wigi la Christina mmeshamwona msichana.
Hapana, ile no. Ile yani ile video ulichomaanisha ni kwamba ni ndugu, umemaanisha kama ndugu wawili wanagombania mua.
Bwana, umeona hawa sasa eh? Mdogo wangu lile wigi lile wanakuwa na msichana sasa eh? Si wewe umesema wewe na Irene.
Mimi na Irene wapi? Mimi nilisema mimi na Irene, lakini wewe ulikuwa na maana zako.
Mimi sikuwa na maana. Mimi nimeposti watu wanagombania mua.
Lakini haikuwa mimi na Irene.
Wanagombania. Wewe ndio uliosema, wewe ndio ulisema wewe mwenyewe nani?
Wewe pale ulipost baada ya taarifa ya Masanza.
Mimi nimeposti watu wanagombania mua. Lakini mbona kuna vitu vingine huko nyuma nimeposti vingi, wengine walikuwa wanagombania kisu, wengine wanagombania nini?
Vingi. Na ukaenda ukapost tena Masanza yuko na mua, ukasemaje? Ile video ya Masanza ukaipost tena. Ukasema amekubali.
Masanza Masanza akasema ule mua walikuwa wanagombea wadada wale na kautaka au ndio wanaenda kuchukua yeye.
Alivyoenda kwenye press na wewe ndio ulivyosema kwenye post yako.
Okay, basi jambo zuri. Kimsingi ni kwamba huwa tunataniana tu, haya mambo tunataniana na kina Masanza kunogesha nao.
Lakini umeona kilichofanyika kwa kocha kuondoka, lakini ni football.
Mimi nilichoona ni kwamba Masanza, yani Singida ililalamika. Nadhani baada ya kulalamika kwenye media wangeweza kuchukua hatua za kisheria kama walikosewa. Ndio mpira unakuwa uko hivyo. Au labda tunanogesha kwenye mitandao. Kama kunogesha sawa, lakini kunogesha isifanye klabu inanogesha, sio. Kama kulikuwa na uvunjifu wote wa taratibu, kama hazikufuatwa wangefuata utaratibu, ilikuwa jambo rahisi, linaisha mapema tu asubuhi tu.
Uliandika sana kuhusiana na kocha wa Yanga aliyeondoka, kipindi anasema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kaandika sana, unaamini hicho pia ni sababu ya yeye kuondoka? Intensity.
Hapana, sitaki kuamini katika hilo na wala sitaki kwenda deep kwenye kuondoka kwake. Ila ukiniuliza kuhusu intensity, nitarudia tena kwamba ametukosea adabu na aondoke salama.
Uliandika kuhusiana na intensity.
Hiyo ndo ambacho tunachokisema, lakini kwamba sababu atajua mwenyewe, lakini kwamba tu aliposema kile alichokisema kilikuwa hakina nidhamu, kwa sababu amekitoa kama excuse katika vitu ambavyo yani haikuwa na maana kabisa kukisema katika wakati ule, ilikuwa haina maana yoyote, kwa sababu sio kitu kipya.
Ila kuhusiana na intensity.
Sio kitu kipya kwa maana kwamba anasema ligi yetu haina intensity, si kulinganisha na Afrika Kusini na Algeria na nani na nani. Sasa kwani hiyo ni kitu, hicho ni kitu kigeni? Yani ndo amegundua yeye. Hicho kitu kinajulikana tu, kama hakuna intensity, alitakiwa awaambie kwa nini hajashinda. Hicho ndio kitu ambacho atakiwa wajue watu wake, hata mashabiki wao wajue hicho kitu. Sio tuanze kutuambia sisi kwamba intensity. Kwani mechi inaisha alafu unaanza kutuambia matatizo nyumbani kwako, sisi anatuhusu nini? Ilikuwa ni dharau kwa Tanzania, na ilibidi sisi wenyewe wa Tanzania tusimame kupiga kelele, kwa sababu hatuwezi kuwasubiri wengine watupigie kelele. Tunapiga kelele si wenyewe, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametusikia, tutabaki salama.
Zaka, hii title uliandika kwenye caption uliandika kwenye picha ya Ahmedally ulipost, hii ni lugha ya wapi?
Hicho kibarabaigi.
Na ina maana gani?
Ina maana gani?
Unajua barabaigi wewe?
Kibarabara ni wapi? Hapana.
Umeshasikia barabaigi?
Hapana.
Watu wanaopatikana ukanda ule, ni ule ukanda ule.
Kuna namba Wa Manyara.
Ule ukanda wa Manyara, sijui Hanang, sijui wapi wapi, kule ndo wenyewe wameelewa
Wameelewa bado.
Wale wa barabara wameelewa ulichomaanisha.
kule. Barabaigi kule Wahiraki ni watu wa maeneo yale wenyewe wameelewa, hamna shida. Wenyewe wameelewa.
Wasaidie basi na Waswahili wa Kariakoo.
Haiwahusu.
Wadau wa huku
Waswahili wa Chamazi.
Au Mbeya tu hawahusu.
Wa Chamazi je?
Wachamazi.
Chamazi hahusiki kabisa nayo mambo bwana.
Ila si mmefurahi?
Kufurahi, alhamdulillah tumefurahi sana na tutachinja kuku.
Furaha.
Chinja kuku leo.
Kisa Simba kupoteza alama.
Sisi tumeshinda mechi yetu. Kwani wewe unasema tumefurahi nini?
Wewe ulisema mmefurahi wao kudondosha alama.
Wao kudondosha alama tumefurahi. Sisi tumefurahi. Hivi ndio vitu tofauti, unajua kuna kufurahi na kufurahi.
Ukiona mtu anaongoza ligi Simba hajacheza.
Ukifurahi sisi tumeshinda, tunafurahi.
Unasema kama mtu anaongoza ligi Simba hajacheza.
Okay, wacha waendelee kusema. Sasa hivi mimi hapa nasema nini sasa? Nibishe au? Mimi naweza kubisha. Au unataka nibishe?
Bisha.
Au unataka nini sasa?
Bisha.
Jamani, asanteni sana.
Bwana poa Zaka.
Shukrani sana.